Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Msemaji anasema, ndugu zangu, tena haya ni maneno mazuri sana ambayo tunaishi nayo katika maisha yetu ya kawaida. Anasema, inna Allaha la yabtalika bishaiin illa wa bihi khairul lak. Allahu akbar. Hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakupi mtihani, hakupi matatizo isipokuwa matatizo yako kuna kheri ndani yake. Tuweni makini ndugu zangu hapa. Mwenyezi Mungu hakupi matatizo. Haya matatizo ambayo unayapata ndugu zangu, haya matatizo ndani yake kuna kheri. Kuna kitu ambacho unakitaka ufanikiwe, hujafanikiwa. Usimlaumu Mungu, haujakipata kwa sababu gani? Ndani yake kuna kheri. Huenda ya matatizo ambayo unayapata, Mwenyezi Mungu amekuepusha na matatizo mengine makubwa zaidi ya hayo ambayo umeyapata. Fala talumanna anfusakum, msizilaumu nafsi zenu, bilbala, kwa matatizo ambayo mnayapata. Msilaumu nafsi zenu, msilaumu nafsi zenu ndugu zangu. Mwenyezi Mungu anakupa matatizo, lakini hayo matatizo ndani yake kuna kheri. Umeenda kuposa sehemu, ukaoe mwanamke ambaye unampenda katika maisha yako, mwanamke huyo ukamkosa, familia yake ikakukataa, basi usijilaumu, usilaumu nafsi yako kwa kumkosa ule mwanamke. Kwa sababu gani? Lianna hunaka khairun lak, kwa sababu huenda kuna kheri juu yako. Huenda kuna kheri juu yako ndugu yangu. Kwa hiyo usilaumu nafsi yako kwa kumkosa binti fulani ambaye umeenda kumposa. Usilaumu nafsi yako. Huenda kwa kumkosa huyo binti kuna kheri kubwa Mwenyezi Mungu anakupa baadaye. Huenda kwa kumkosa binti huyo kuna matatizo makubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuepusha. Usijilaumu. Faqul alhamdulillahi ala kulli shay. Allahu akbar. Sema alhamdulillahi rabbil alamin kwa kila kitu ambacho kinakutokea katika maisha yako. Ukikumbwa na matatizo, faqul alhamdulillah, sema alhamdulillah. Ukikumbwa na mabalaa, sema alhamdulillah. Ukikumbwa na mitihani, sema alhamdulillah. Chochote kile unachokipenda ndugu yangu, chochote kile unachokipenda ukahitajia kukipata alafu ukakikosa, faqul alhamdulillah, sema alhamdulillah. Huenda Mungu hajakupa hicho kwa sababu amekuepusha na matatizo ambayo yatakukuta baadaye kupitia hicho kitu. Faqul alhamdulillahi ala kulli shay. Ndugu zangu, maisha tunayoishi ni maisha ambayo nafsi zetu zinahitaji vitu vingi sana. Kwa hivyo tuweni makini mno, tusije tukaingia nafsi zetu zikawa ni nafsi za kulaumu, an-nafsu lawama, nafsi za kulaumu laumu. Allahu akbar, nafsi za kulaumu. Ukamlaumu Mungu kwa matatizo ambayo yanakukuta. Unapaswa utambue ya kwamba matatizo ambayo yanakukuta huenda ni madogo, kuna mwenzio amekumbwa na matatizo zaidi ya yako. Watu wanatembea mabarabarani, hatujuani yaliyomo katika nyoyo zetu. Kuna wengine wanatembea wana matatizo mazito, matatizo makubwa, lakini wanasema alhamdulillahi rabbil alamin. Huenda matatizo ambayo unayapata ndugu yangu yakawa ndiyo ufunguo wa maisha yako. Sijui unanielewa ndugu yangu? Narudia tena, huenda matatizo ambayo unayapata yakawa ndiyo ufunguo ya maisha yako ndugu yangu. Faqul alhamdulillahi ala kulli shay, sema alhamdulillah kwa kila kitu ambacho kinakukuta katika maisha yako. Walhamdulillahi rabbil alamin.